Ukiona najibu jibu na naendana na maswali. Nimeulizwa unajisikiaje? Unajionaje? Sasa najionaje kama si baba? Najiona mwanaume mwenye familia. Asante sana. Karibuni sana wageni wetu waalikwa katika shughuli hii maalum kabisa ambayo imelenga katika kuhakikisha kwamba tunaishi bila. Walimu wa Kiswahili wako wapi? What's the gap in Swahili? Gap. Tudimesh the gap. No. Nauliza kwa Kiswahili gap ni nini? Mimi naanza kuimba nikupe nini Mungu wangu. Sasa hili ndio jibu.
About time.
Shughuli maalum, ninaomba DJ piga mziki wa maana wa nguvu wakati scout wanaleta jopo la viongozi. Karibu DJ.
Wanadanganyana na vyazo kuchiti.
DJ, tuongoze wimbo wetu wa taifa. Tuimbe kwa ujasiri huku tukitamka yale maneno mbele ya taifa. Asante sana. Mwisho ni makofi kwa taifa letu jema kabisa. Naomba tuketi. Walezi wa vituo, tafadhali tuleteni watoto hawa wawili waje mara moja hapa, walioandaliwa ama wale waliojiandaa kwa muda mrefu, wa Kiislamu mmoja, wa Kristo mmoja. Tafadhali hajaba mbele atuongoza katika dua na sala ili tuweze kuanza kiroho zaidi.
Yesu asifiwe. Tufunge macho tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tazama nakuja mbele zako watoto wako Jehova, na ubize mikononi mwako, shughuli iende kaanze salama, aweze kumalize salama. Ee Mwenyezi Mungu, kwa hiki walichokifanya naanza wakazidishie mara saba mara sabini. Nikiomba na kushukuru, amen.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inni as'aluka khairal mas'alati wa khairaddu'a wa khairan najah. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie tunaanza shughuli yetu kwa wema na tumalize kwa wema, na uwalipe wote waliofanya hii Aliyokuja leo. Amin.
Asante sana. Unajua kule tuliko kulia sisi tunasema makofi na vigelegele. Sasa sijajua shehe kwa sababu hajanipa mwongozo. Basi tupige makofi na vigelegele. Atakaponipa mwongozo mtajua hapo baadaye. Kamara. Imagine katika Karama anaitwa Karama, wengine Kalama, mwingine Kamala. Naomba utudadavulie leo ujue, tujue kabisa jina lako halisi ni lipi. Maana yake unajua.
Habari za asubuhi. Habarini za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Karama Haridi Saleh Abeid Alafari, ila napendelea kuitwa Karama Alafari. Kama mshereheshaji alivyosema, wengi wanachanganya, unasikia wengine wananiita Kamara, wengine wanachanganya kabisa wananiita Wamara. Mimi naitwa Karama. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani aliyeweza kutufikisha siku ya leo. Kuna wengi walitamani kuwepo na sisi siku ya leo, lakini kwa mapenzi yake yeye Muumba akawaweka sehemu nyingine. Sina budi kumshukuru yeye na wote tuseme amina. Nimepewa kazi ndogo tu ya kutambulisha. Kwanza kabisa naomba nitambulishe vikundi vya watoto wenye uhitaji maalum kutoka vituo mbalimbali. Tuna vikundi vinne. Tulijaribu kugusa wilaya zote. Tuna kikundi kutoka Chamazi. Naomba msimame popote mlipo na mpunge mikono. Karibuni sana watoto. Asanteni. Hichi kikundi kina watoto zaidi ya 150, lakini wamekuja wachache kuwawakilisha wenzao. Karibuni sana. Mjisikie mpo nyumbani, mjisikie mpo huru kabisa. Lakini kuna kikundi kinatokea Vingunguti. Popote mlipo naomba msimame. Karibuni sana. Kuna kikundi kinatokea Mabibo. Kilikuwa Mabibo kikahama sasa hivi wako Magomeni, si ndivyo? Malaika, kikundi cha Malaika, naomba msimame. Ndio. Asanteni sana. Hao naomba msimame kidogo, kikundi cha Malaika. Niwaambie tu wamekuwa washiriki wakubwa sana kwetu, na asilimia kubwa ya watoto wanaotoka kikundi cha Malaika wanasoma hapa kwetu. Wanamfadhili ambao wanawafadhili na wanasoma hapa kwetu. Karibuni sana na mjisikie mpo nyumbani. Lakini kuna kikundi kinaitwa House of Blue, Blue Hope. Naomba msimame popote mlipo. Ndio. Tumeweka jumla ya vikundi vinne. Tumejaribu kugusa kinatoka Mabibo, kuna Magomeni. Wapo kwa makundi mbalimbali kuanzia nasari mpaka darasa la sita. Popote mlipo naomba msimame na mpunge mikono. Hawa ni wanafunzi wa hostel, wamechanganyika na baadhi wametokea nyumbani kujumuika na sisi, wakiwemo walimu na ambao sio walimu. Naomba msimame Popote mlipo na mpunge mikono. Asante. Lakini kuna baadhi ya wazazi wawakilishi, popote walipo wasimame, wanyoshe mkono. Sawa. Karibuni sana. Naomba nianze kumtambulisha mtaaluma wa shule ya Fountain Gate Academy Tabata, ndugu yangu Ayubu Martin Mnyampwani. Lakini pia naomba nimtambulishe kaka yangu Amanzi Mpingo, meneja wa Fountain Gate Foundation. Yeye ndiyo mwenye shughuli yake hii leo, kaja kuifanyia kwetu. Naomba niruke kidogo nimtambulishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mzee wetu mlezi, karibu sana. Naomba nimtambulishe afisa elimu kata yetu ya Liwiti, mama yetu mpendwa kabisa. Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu principal wa shule za Fountain Gate Academy Tanzania, Mr. Abirius Wamara, karibu sana. Yupo hapa akimwakilisha mkurugenzi wa Fountain Gate Academy. Na naomba pia nimtambulishe kwenu mgeni rasmi. Mgeni rasmi wetu ni Bona Joseph, mbunge wa jimbo la Segerea, lakini amemtuma kaka yangu Mr. Maembe, mtendaji wa kata yetu, awe mwakilishi kwa sasa, ila na yeye yuko njiani anakuja. Karibu sana Mr. Maembe.
Mbona hamuelewani? Enyi watoto wangu, mmekuwa kama simu imekuwa tangu moja, kila mtu kashika lake, bila uzima wala ugonjwa. Hata nasi wazee wenu mmetutupa. Mwaniona baba yenu pamoja na huyu mama yenu, wote tumekwisha zeeka, hatuna tena, twahitaji msaada wenu na ushirikiano wenu ili mpate kututunza, hiyo kawaida. Mimi leo natamka kwa makini mnisikilize, kwani nimeshakasirika. Mnayofanya mjikusanye kwa pamoja, mpate kujirekebisha, upande wangu usia wanawapokea. Mbona hamuelewani? Enyi Tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafuata usia wako baba. Nasisitiza heshima, ndio baba, heshima ni kitu cha bure, ndio baba, mwanangu nisikilize, ndio baba, kiburi si maungwana, ndio baba, waheshimu wakubwa, ndio baba, pamoja na wadogo, ndio baba, tenda wema wewe, usingoje shukurani. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutafuata usia wako baba. Usia jamaa, usia, ndio baba, usia wanangu, ndio baba, msifanye fitina, ndio baba, mtu na bahati yake, ndio baba, msikate tamaa, ndio baba, riziki yenu kwa Mungu, ndio baba, fanye kazi wote, matokeo mtayaona baadaye. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutapata usia wako baba.
Natambua uwepo wa taasisi ya Child Youth and Parental Empowerment. Wamefika muda si mrefu, naomba msimame popote mlipo na mpungue mikono. Ni taasisi ambayo inashirikiana moja kwa moja na taasisi ya Fountain Gate Foundation. Lakini pia natambua uwepo wa ASAS popote walipo wawakilishi wa ASAS wapunge mikono. Ndio. Nawashukuru sana, na siku ya leo wameweza kutuletea maziwa kwa vikundi vyetu hawa watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu. Wametuletea pakti 240. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wazazi mlioingia sasa hivi na watambua uwepo wenu, karibuni sana. MC asante, nitaendelea kujuza kadiri watu wanavyozidi kuingia.
Nawaza vizuri. Watoto wanalelewa kwenye vituo maalum ni watoto wetu, na ndio maana Fountain Gate imesema waiteni watoto wetu walio kwenye vituo waje. Kwa hiyo watoto wetu wamekuja. Mkuu wa shule, hongera sana na Mungu aendelee kukubariki. Japokuwa umeshakuwa na mwili zaidi ya umri wako, lakini Mungu akujalie hayo mengine. Yupo principal, nitamsema baadaye. Sasa hizi nikimsema naweza nikaribu sherehe. Ana majonzi ya karibu kama ya kwangu. Salamu kutoka vituoni. Wakati huo SIPE, the Child Youth and Parental Empowerment, watakuwa wanajiandaa kutuletea salamu zetu kwa siku ya leo.
Kwa jina naitwa Zainab Daudi Ali, ni msimamizi katika kituo cha Mwana Orphan Center kilichopo Vingunguti, Dar es Salaam. Kituo kina watoto 50. Kituo kilianza 2005 mpaka saizi 2021.
Kina watoto ambao ni wenye mazingira magumu na watoto yatima. Watoto wako rika tofauti tofauti, kuna kuanzia miaka 2 mpaka miaka 13. Natoa shukrani zangu za dhati kwa hii taasisi ambayo imejiandaa katika kuwasaidia hawa watoto yatima na wenye mazingira magumu. Mwenyezi Mungu awazaidishie kila la heri na awape badala ambacho mmekitoa. Shukrani sana.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Wahab Suleiman, ni kaka mkubwa wa kituo cha Yatima Group Trust Fund, au naweza kuita Children Coordinator and Children Coordinator and Family of Makers. Kwa niaba ya watoto wenzangu na uongozi wa kituo, kwa niaba ya watoto wa kituo na uongozi wa kituo, nipo hapa kuwakilisha kituo kinaitwa Yatima Group Trust Fund. Kituo kilianza kwa Azizi Ali mwaka 2000 na kikapata leseni ya makazi mwaka 2004 kikiwa chini ya watoto 50, na hadi sasa hivi kina watoto 153, ambapo 90 wapo makao na wengine waliobaki wapo mashuleni, shule za boarding na shule maalum. Kituo kina changamoto zake. Changamoto ya kwanza, ada kwa watoto, chakula pamoja na marekebisho ya majengo ambayo yalikuwa chakavu. Kituo vile vile kwamba lengo la kituo kwamba ni kumwezesha mtoto kujitegemea na kuyamudu maisha kwa kumpatia elimu iliyo bora. Kwa maana ukienda pale kituoni, sisi kitu ambacho wanachoweka kipaumbele kwa mtoto ni elimu kwanza. Kwa hiyo kwa niaba ya kituo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Fountain Gate Foundation kwa upendo mlioonyesha. Sisi tunasema asante, asante sana, na vile vile tunawakaribisha Chamazi. Tunasema karibuni sana. Asanteni sana.
Habari za mchana. Mimi naitwa Sabasi, ni mlezi wa kituo cha watoto kinaitwa House of Glow Hope ambacho kiko Mabibo, na kituo kilianza rasmi 2007 kikiwa na watoto 7, lakini mpaka sasa hivi ambao tayari wamekwisha nufaika ni wengi zaidi ya 50. Lakini kwa sasa tuna watoto 33 ambao wapo kituoni, na lengo la kituo ni kwa ajili ya kuwapa watoto elimu ili waweze kufikisha lengo lao. Tunashukuru sana Fountain Gate kwa ukaribisho huu na kwa namna ya pekee kwa jinsi ambavyo mmeguswa kwa kila mtu, na Mungu akawabariki awazidishie pale palipopungua. Asanteni sana.
Lakini moja kati ya mataasisi duniani ambao wanawajali sana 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 watoto ambao Mungu ameamua kuweka kwenye mazingira ya kujifunza mambo mengi. Lakini nimpe nafasi mwakilishi kutoka Child, najaribu Child Youth and Parental Empowerment. Niko vizuri. Nipe asilimia ngapi nimekata? Hawezi kunipa size. 90. Sio 95. Haya, karibu sana mheshimiwa.
Yeah, mimi naitwa Cosmas Maduro. Nimetokea CYPE ambayo ni CYPE, inaitwa Child Youth and Parents Empowerment. Tunawezesha toa mafunzo kwa watoto kama hao, vijana, wazazi, kwa maana ya elimu ya malezi, masuala ya vijana, mambo ya ujasiriamali, na tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida kama CYPE Tanzania, CYPE Tanzania kwenye mitandao yote. Professional mimi ni mtu wa saikolojia. Kwa hiyo nashukuru kwa kupata nafasi kuongea hapa, na pia nafurahi kuona uongozi wa shule umekubali, kwa sababu Tunajenga na pia Mwalimu Karama ni nafahamiana naye. Kwa hiyo nimesikia vizuri kuwa hapa. Nasikia niko salama kabisa. Naomba mnisikilize kwa dakika ambazo labda zikizidi sana ni 6 au 7. Nitazitumia vizuri na nitafika mahali ambapo nifikiri vizuri tushare. Pia sisi ni waandishi wa vitabu vinahusu masuala ya malezi, mahusiano na vitu vingine, na mara nyingi inapatikana kwenye media, TV, Channel 10, ITV, TBC, radio na television. Kwa hiyo ningependa hapa niseme kuhusu habari ya namna gani tunaweza kuwasaidia watoto hawa kujenga tabia ya kujitolea. Kwa sababu kujitolea ni sifa inajengwa ndani ya mtu. Haitokei tu kwamba mtu akawa na tabia ya kupenda kujitolea kwa sababu amekuwa hivyo. Hapana, inajengwa. Na huwa tunapenda kusema kuzaa ni kipaji, ila kulea ni taaluma. Bahati mbaya sio kila anayezaa analea. Wengi wanaisaidia nature kukuza watoto, kwa sababu kulea ni investment, kulea ni maono, kulea ni matengenezo. Na sasa ni vizuri ukajua kwamba unamlea nani, unamlea mtoto. Mtoto ni nani? Mtoto ni binadamu ambaye hajakomaa. Sasa binadamu ni nani? Binadamu ni nafsi, mwili na roho, components tatu. Lakini nafsi imeumbwa na utashi, hisia na akili, components tatu. Roho sijui imeumbwa na nini, lakini mwili tunajua umeumbwa na seli, tissue, organ na mifumo. Sasa kila eneo la mwanadamu lina chakula chake. Unaweza kumtunza mtoto vizuri kwenye mwili ukasahau kwamba anahitaji chakula cha nafsi, na unaweza kutunza nafsi ukasahau kwamba anahitaji chakula cha roho. Mwanadamu anayefaa duniani ni yule mwenye balance ya hayo maeneo matatu: nafsi, mwili na roho. Sasa mwili unakula lishe ya chakula cha kawaida ambacho tunakula kila siku. Roho inakula kitu kinaitwa imani. Imani ni chakula cha roho. Halafu nafsi ambayo ni utashi, hisia na akili, chakula cha hivyo vitu ni maarifa. Mtu akienda shule anajaza component mojawapo ya akili kwenye eneo la nafsi, lakini kuna mambo mengi katika maisha unatakiwa ujifunze kuikamilisha hiyo nafsi iwe vizuri zaidi. Najaribu kuweka utangulizi huu ili nikisoma hayo ninayoandika mnielewe. Sasa uchunguze huyo mwanao anakula nini kwenye kila eneo. Anashibisha nini kwenye nafsi yake, analisha nini kwenye roho yake, na analisha nini kwenye mwili, ili awe na balance, baadaye awe ni mwanadamu mwenye uwezo wa kujitolea na kufanya kwa ajili ya wengine.
Artista Chongolanga ete Makonde Grupo Música Intertradivade Música Africana para Língua Makonde de Cabo Delgado, Moçambique e província Mtwara, Tanzania. Kila muno amena kwa número 3. Makonde kasipinga sambone. Asisipinga sa Makonde kasipinga sambone. Makonde kasipinga sambone. Asisipinga sa Makonde kasipinga sambone. Dar es Salaam Cidade Maputo Makonde kasipinga sambone. Tanzania Mozambique Makonde kasipinga sambone. Martini Ndolanga Makame Rashid Ebaniwala. Kila muno Mama walaga weka na bana kukuta shiba una mama ya kulila shiba una shiba una yoga kukuta shiba una yoga malala kulila shiba una yoga. Waninga Sadani Tongolanga Tuluge Belembe. Panama Makoneko Grupe Musica Walidwa Tongolanga Sada Tongolanga Toto la Mbegu. Matoba napakadikalaula na matoba napakadikalaula matoba napakadikalaula na matoba napakadikalaula. Ah, Atem Balembe. Mama unaitala tabue, mama yalaga wekae, nakuluni tulekae, mama kukubandelyae. Mama yetu palilae, wetu kutikulilae, kwasikushukubele, wetu kunukulagae. Matangala mwena kulu, banu babini ngomae, imunu nanchaila. Imama ya bana ngoloe. Matangala mwena kulu, banu babini ngomae, tululaina makusanya, ngoma ya banembae. Silambas, silambas, se, silambas, silambas, se, aule kau. Alisiano Mandanda, Papa Shai Sedemweda, Papa Seduru, Anita, Christina, Mambula. Amo machipita ma, amo machipita, tabala, amo machipita ma, amo machipita, tabala, ta, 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 tabala, ta, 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 ana maka mutabala. Baraka Tongolanga, Rahima Tongolanga, West Tongolanga, Kapten Chum, Suma Marjani, Ardea Mchichira, Jahaya Isa Nangonga, Kijiweni Music Center, Newala. Papa Mulumari, Mama Mwasiti.
Unajua maisha ya bwana, maisha haya. Unajua maisha haya. Mr. Wamara alikuwepo hapa. Si unajua alikuwepo hapa eh? Alafu akawepo na kule, sasa hivi yuko pale. Alikuwepo hapa, akawepo na kule, sasa hivi yuko pale. Alikuwepo hapa, akawepo na kule, sio? Sasa hivi yuko sasa amekuja hapa. Karibu sana.
Asante, asante sana MC. Mheshimiwa mgeni rasmi, afisa mtendaji kata ya Liwiti kimwakilisha mbunge wa jimbo la Segerea, afisa elimu kata ya Liwiti, mkuu wa shule Fountain Gate Tabata, Manager Foundation Ramanzi Mpingo, mwalimu wa taaluma Ayubu Martin Mnyampwani, Fountain Gate Academy, wageni waalikwa, SAIP, wafanyakazi wa Fountain Gate Academy, wazazi mlioweza kujiunga pamoja nasi siku ya leo, wanafunzi wa Fountain Gate Academy, majirani wa shule ya Fountain Gate Academy, vituo vyote vinavyosaidia kutoa huduma ya malezi kwa watoto wetu, Chamanzi, House of Blue Hope, Malaika na Vingunguti, na familia nzima ya Fountain Gate Academy. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Pamoja nami nimekuja na salamu kutoka kwa mkurugenzi wa Fountain Gate Academy, Bwana Jafeti Mboto Makao. Alitamani sana kuwa na sisi siku ya leo, lakini kwa sababu za kimajukumu hakuweza kuungana nasi, lakini akaona ni bora kumtuma mwakilishi ambaye ni mimi hapa. Nimekwisha kutambulishwa, nadhani nisijitambulishe sana. Kwa wale waliochelewa wakati utambulisho unafanyika, naitwa Bilius Wamara, kwa taaluma ni mwalimu, lakini kwa sasa nasimamia shule za Fountain Gate Academy Tanzania. Ninayo machache ambayo ninataka tushare pamoja siku ya leo, na zaidi ya yote nataka tugundue na tutambue why Charity Day. Kwa nini tuwe na siku hii maalum kwa ajili ya charity? Charity Day ni miongoni mwa programu ambazo zimekuwa zikiongozwa na watu wa Fountain Gate Foundation, lakini imepangwa kuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuwagusa watoto mkono, kwa maana ya kurudisha kwa jamii. Sisi tuliobarikiwa kidogo tunaona ni busara sana kushare na wale wengine ambao hawajabarikiwa kuwa nacho. Fountain Gate Academy yenyewe imeenda beyond kupitia Fountain Gate Foundation kwamba sasa tuwe na watoto ambao tunaweza tukawasaidia. Hatuna kikubwa sana, pale tunapoweza tunaweza kuwasaidia watoto wengine, lakini pale ambapo tunakuwa hatuwezi, tunawashirikisha jamii inayotuzunguka kuhakikisha kwamba tunawafikia hata wale ambao wako mbali kuwafikia. Mpaka sasa Fountain Gate Academy imefanya usajili wa Fountain Gate Foundation, na mpaka sasa ndani ya foundation tuna wanafunzi zaidi ya 35 ambao wanapewa full scholarship na Fountain Gate Foundation. Nadhani sio mchango mdogo sana. Naomba tumpigie makofi mbeba maono wa haya mambo. Nia na madhumuni ya kuwa na shughuli kama hizi, tunatamani kutengeneza jamii ya Watanzania waliostaarabika, kutengeneza jamii ya Watanzania ambao wanapendana, kutengeneza jamii ya Watanzania ambao wanabeba mboni ya uwajibikaji, lakini na kuhakikisha wanatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya Watanzania wale wengine ambao hawakuweza kupata nafasi kama hii ambayo sisi, mimi na wewe, tumeweza kuipata. Tunahitaji kupata viongozi shupavu, tunahitaji kupata viongozi makini na mahiri, lakini hatuwezi kufanya hivyo kama hatujaanzia chini.
Asante sana.
Principal wa Fountain Gate Tanzania nzima, mkuu wa chuo, mkuu wa shule ya Fountain Gate, afisa elimu kata ya Liwiti, Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, coordinator wa tukio hili, watu wa saikolojia, watu wa saifu, wafanyakazi wa Fountain Gate kwa maana ya kwamba walimu, wanafunzi wa Fountain Gate, pamoja na vijana wa makundi maalumu, lakini waandishi wa habari, napenda kutoa shukrani zangu sana za dhati kuwepo katika siku hii ya leo. Kwa jina mimi naitwa Bwana Ignas Maembe, ni afisa mtendaji wa kata. Nimesimama hapa nikimwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea, dada yetu Bonnah Kamoli. Mheshimiwa Principal pamoja na mwalimu mkuu wa Fountain Gate, mimi niseme kwa moyo mmoja kwamba tunawapongeza sana na kwa niaba ya serikali, kwa sababu umesema mambo mengi. Kazi yangu mimi ni kutoa shukrani, kwa sababu tunaamini kwamba haya yaliyofanyika hapa yataonekana kupitia waandishi wa habari, kwa maana kwamba nchi nzima tutajifunza kitu kizuri kutokea Fountain Gate Foundation. Lakini nikiendelea kutoa salamu zangu pamoja na shukrani kwa niaba ya serikali na kumwakilisha mbunge wetu wa jimbo la Segerea, mimi niseme tu kwamba sisi kama kwenye kata na kwa maana ya kwamba kwa jimbo tutaendelea kuhamasisha wananchi kule walipo, tujenge ile spirit ambayo tumejifunza hapa, hata katika jamii zetu kule tuweze kuwahamasisha waweze kuwa na moyo wa kuchangia watu wenye uhitaji maalum. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Principal pamoja na ndugu wafanyakazi, nisichukue muda mwingi sana, niendelee tu kuwapongeza na kuwashukuru sana kwamba sisi kama serikali tumejifunza na tunaendelea kujifunza na tutaendelea kwenda kuwahamasisha wananchi wengine ili tujenge tabia ya kujitolea. Baada ya kusema hayo, naomba kuwashukuru tena, asanteni sana.
Ya, asante sana, makofi tafadhali kwa mgeni wetu rasmi. Asante sana kwa ujumbe wako, hakika unaenda na wakati. Ndio maana kwa kweli serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba watu kama mimi hawapati nafasi, ila wanapata nafasi vijana zaidi. Ana maana yake. Sasa hapa ingekuwa mimi hapa, sera ya chama ingeingia, maendeleo ya mtaa ingeingia, changamoto walizotatuwa zingeingia. Yaani hapa ingekuwa shida ili niendelee kung'ang'ana na kile kiti wakati yani muda wangu umeisha. Fountain Gate oye. Oye. Sijasema principal sasa mkakae kikao kumaliza kunijadili kwamba huyu amesema kabisa muda wako umeisha. Na mimi nasema nafaa kama hii. Namna hiyo. Mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa hotuba yako nzuri. Makofi jamani kwake. A standard, up to date. Jamani dunia hii nzuri. Kungekuwa kama kuna mahali unaweza ukaenda kurenew kama license ya biashara, mimi ningeenda TRA nika renew my age. Nianze upya. Sasa haiwezekani. Kuna mahala mtu anapata shida anarusha kwenye mtandao, jamani, hivi hii maana yake nini kwenye mtandao? Kuna like na dislike. Kuna hii, kuna hii. Si ziko mbili tu. Sasa mtu anapata msiba, eti anaeleza kabisa jamani, tumepoteza mpendwa wetu, eti majitu anabonyeza kwenye. Sasa mimi sielewagi, unajua ndio maana mimi mambo yangu sipost kwenye mtandao. Wanakera wale. Hii maana yake nini? Like, I like you kupoteza mpendwa wako. Ile cheka tu, ningeenda kule sasa ningeshinda. Cheka tu. Sasa wakati sasa niwakaribishe sasa The House of Talents ni nyumba kabisa ya vipaji. Kama unavyojua Fountain Gate ni fountain of knowledge, wisdom and talent. Sasa kwenye talent sasa Tunaleta talents hapa ili pia muendelee kufahamu talents tunazoibua, sio wushu peke yake, lakini kuna talents zingine pia.
Kwetu na Mungu alituangazia nuru njema. Tulikuwa na wazazi wetu, baba yetu na mama yetu walitupenda sana. Hapa ni mezani, tupo kupata chakula cha usiku. Baba na mama walinifurahisha sana. Sikuwahi kufikiria kwamba kuna siku mimi nitakuja kuwa yatima. Lakini ya Mungu mengi. Furaha hii ya mimi na mdogo wangu tunapofurahi hivi, sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakuja kuikosa. Mungu, kwa nini uliamua kuchukua wazazi wangu? Angalia tunavyofurahi, angalia tunavyocheka, lakini Mungu umechukua faraja yangu.
Ha, wewe nini shuleni saizi?
Mama, hela ada shule.
Mwanangu. Umefukuzwa ada shuleni mwanangu? Wala usijali. Ngoja niende benki nikakuchukulia uende shuleni mwanangu, usikose masomo. Unasikia mwanangu? Wala usijali, ngoja nikakuchukulie hiyo pesa nikakulipia ada. Mwanangu umekula? Hela niliyokupa kale shuleni.
Chukua dada hela.
Amechukua hela dada. Sasa nitakapokuletea hela ya ada nakuletea na hela ya kula. Unasikia mwanangu?
Niingize hii shuleni. Mimi si nikamwambie mama. Mama, mama.
Nini mwanangu?
Wewe utataka vimerudi.
Vimerudi? Kwa nini wamerudi saa hizi?
Tena vitaniona.
Jamani, kuishi na watoto yatima kazi jamani, asubuhi na mapema hii. Kwa hiyo wameacha masomo darasani, wameamua kurudi. Kisa wanataka chai. Sasa na chai hawapati na wanarudi shuleni bila kula chakula. Mimi sio niliyowaua wazazi wao, watajua. Sasa ngoja wafike. Nyie nini shuleni? Mmefukuzwa ada shuleni? Kwa hiyo nyie mmeamua kuja huku. Kwa mlivyofukuzwa ada mkajua hela zipo huku nyumbani eti. Na wauliza nyie, naongea na nyie, mlivyofukuzwa ada shuleni mkajua hela zipo nyumbani mnazikuta.
Na bado nawashangaa.
Eh?
Mbona baba na mama waliacha mali nyingi sana? Kwa hiyo wameshindwa kutulipia ada?
Baba na mama waliacha mali nyingi, wanashindwa kutulipia ada. Baba yenu aliwaandikisha kusema mama yenu nimemwachia hela. Sasa kwa taarifa yenu, kwanza moja, hawa wazazi wenu sikuwaua mimi. Mnanielewa? Wazazi wenu sikuwaua mimi. Ninachotaka muda huu na saa hii, nendeni shuleni.
Tusaidie mama mdogo.
Sasa kwa taarifa yenu, baba yenu hakuacha mali hapa. Na hapa ni kazi tu, kwa sababu mmewahi kurudi shuleni na nyie mlijua kabisa mkitoka hapa shuleni mnafika hapa mnachukua pesa. Sasa hapa ni kazi tu. Kuanzia sasa chukueni nguo nendeni mkafue. Mfue nguo za mwanangu. Mfue nguo za mwanangu, mfue nguo za kwangu. Mkimaliza hapo pigeni deki, mkimaliza kupiga deki, mwagilieni maua, mkimaliza ingieni kulala na chakula. Kwa taarifa yenu hamli hadi mumalize kazi zote. Mpo?
Duniani kuna mengi, na katika wingi wa mengi haya mojawapo ni hili. Kwa nini unakosa utu kwa kile kisichokuwa damu yako? Unanyanyasa kiumbe cha Mungu kisichokuwa na hatia, kama umezaliwa na mnyama. Inaniuma sana pale ninapoona mtoto yatima ananyanyasika. Sisi Watanzania tujaribu kukomesha vikali manyanyaso kama haya. Hebu tujaribu kuwa na utu na huruma na kuwafariji na kuwatia moyo yatima. E Mungu, wasaidie yatima wasikate tamaa.
Walikula vizuri, leo wala majalalani. Walilala pazuri, leo walala mitalani. Walikula vizuri, leo wala majalalani. Walilala pazuri, leo walala mitalani. Mali zao mmechukua nyinyi ndugu zao. Mali zao mmechukua nyinyi ndugu zao. Wakija kuomba chakula mwanyima, wakija kuomba mwafukuza kama mbwa. Kuna siku watoto wenu wataitwa yatima na watateswa kama mlivyowatesa.
Ee Mungu, watazame yatima, uwatie nguvu, wasikate tamaa.
Yeah. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, wazazi wote, pata chakula. Mtoto huyu akasomeshwa, mtoto huyu akalelewa. Alipoanza kazi, maisha yake yote yalikuwa ni kuishinda mtaani kutafuta watoto wenye vipaji Na kuwasomesha wakati mwingine. Amekuwa mtu mzima na familia yake, mpaka leo hajamaliza kujenga nyumba yake kwa sababu kipato chake asilimia kubwa inaenda kuwasaidia wale ambao wanaishi kama alivyowahi kuishi. Niwatie moyo wale wanaishi kwenye mazingira hayo kwamba hiyo ni safari tu. Na kijana huyu nayemzungumza, naomba mpige makofi kwanza. Pigeni makofi kwanza. Kijana huyu nayemzungumza aliyekimbia mateso ya mama wa kambo na baba mlevi, kijana huyu nayemzungumza ndio mimi hapa. Ndio mimi hapa. Sio maigizo, ndio mimi hapa. Kwa mara principal mdogo wangu sio kumpa story. Ndio mimi hapa. Wakiimba hizi nyimbo hazinihuzunishi, nikitoka machozi namshukuru Mungu tu kwamba kuishi katika mazingira hayo sio mwisho wa maisha. Mungu yupo na anajua amekuandaa unaoishi mazingira hayo ili uje uwainue wengine, maana unapita kwenye chuo cha maisha ili ujue hayo, ili kesho ukisimama kama mtu mzima, ukimsikia tu aliye nasema unajua anapitia yapi. Huwezi kumsikitikia mtu aliyeumwa kichwa cha kipanda uso kama kijawahi kukutandika. Ukisikia dairia imewahi kukupiga baada ya kule kachumbari hiyo chache harusini, unajua kesho yako itafanya nini. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wa shule, principal, tunashukuru sana kwa haya yote. Hii haishi leo, haishi hapa. Jamani, hatuende hospitali na kaa hata utabasamu au umelazimishwa hapo sasa. Ukimwona mfalme umemaliza shida zako zote. Ndugu mgeni rasmi, kama kuna vijana wameambatana nao, walimu wangu wengi wa kike hawajaolewa ndio wamemaliza vyuo. Kidogo kidogo nachomekea hapo hapo. Unaweza kaa na mnongoza mkuu wa shule hapo kwamba na yule pale na yule pale anajua kila kitu, status zao wanazo hata namna hiyo.
Ni shule chache ambazo zina au taasisi chache ambazo zinafikiria kurudisha katika jamii. Wengi tunafikiria faida, maisha yanaendelea, lakini Fountain Gate wametuonyesha njia. Tunawakaribisha zaidi. Mwenye jambo lenu karibuni, na kama ambavyo nilikwambia mara ya kwanza mkuu, nikuja kwako kutembea, nikakwambia tushirikishe kwenye kheri. Nashukuru umefanya, tunashukuru sana. Kwa niaba ya mkurugenzi tunashukuru. Tunakukaribisha zaidi asasi. Pia ningependa kuongezea kitu kidogo nimekikuta leo, nimefurahi. Manager Foundation ni mdogo wangu, alafu nimemfundisha shule kidogo. Tumesoma shule moja ya sekondari. Kwa hiyo nimefurahi kukutana na ndugu yangu. Tunazidi kuwa karibu na foundation. Sina la zaidi, napenda kuwashukuru. Tulichonacho kidogo tumekabidhi, lakini leo nimegundua kuna usemi niliambiwa na mzee wangu, leo nimepatia jibu hapa katika shule yenu. Aliniambia kuna makundi mengi katika jamii, lakini makundi mawili hayana wivu. Yaani kwa nini afanikiwe? Ni walimu na wazazi. Ndugu zetu ambao tuseme, uliambia tumie neno gani zuri kwa
Watoto wetu kutoka vituoni.
watoto wetu kutoka vituoni, msijione mko peke yenu. Nimesema makundi mawili, wazazi na walimu. Wenzetu tumekosa wazazi, lakini walimu ni wazazi wenu pia, wameingia kwenye kundi la pili. Kwa hiyo walimu na wazazi hawana wivu kwa nini ufanikiwe. Mnachopitia sio kwamba Mungu amewakusudia, amekusudia kwa sababu uwe msaada kwa wengine. Mimi au mwingine angeweza kumpitisha hapa, lakini amekupa wewe kama uwe sehemu ya msaada kwa jamii. Kila Mwenyezi Mungu kila kitu ana kusudio lake. Hata mzee wangu amenipa historia yake pale, imenigusa. Amesema ameshindwa kumaliza nyumba yake kwa sababu ana vitu anafanya kwa ajili yetu. Mungu anakusudi katika hili. Tunawapenda sana na tupo karibu na nyinyi kila siku. Asante sana.
Haya. Jamani, makofi, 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 asante sana. DJ, DJ. Wewe mdogo rudi. Naweza kuwa mdogo kumbe yeye ndio mkubwa. We mfupi au mrefu kwenda chini, rudi. Unaitwa Itembo pale. Hela yako umedondoka pale. Kwa hiyo kanani. Makofi jamani. Nyingine imepenyezwa pale kisirisiri. Sawa kabisa. Sasa wataka mpe yogurt. Jamani, leteni yogurt hiyo iko wapi? Waziache, wanaogopa watu watanakili. Sasa haya, naomba mjitambulishe majina yenu, maanake nyinyi ndio watu wa kwanza kwenye jukwaa kupata yogurt ya Asas. Sio wa kwanza, wa pili, mimi wa kwanza. Jina lako?
Naitwa Etienne Onesmo.
O?
Onesmo Sagomba.
Nani? Sogomba. Eke?
Papa.
Ah, papa. Oh, papa. Okay. Na mwenzetu hapa.
Johnson Godfrey Kisapi.
Alafu najua watu wenye vipaji wanaga mbwembwe, hata kuongea shida. Rudia.
Naitwa Johnson Godfrey Kisapi.
Unanong'oneza, rudia.
Naitwa Johnson Godfrey Kisapi.
Ile kula cha kusikia.
Naitwa Johnson Godfrey Kisapi.
Mimi ndio nilikuwa na matatizo ya kusikia, sio kwamba wale walikuwa wameshakuelewa. Asante. Jamani, makofi kwao, asante sana. Namna hiyo. Njoo chukue na wewe. Makofi kwake naye. Mambo mengine yanahitaji ujasiri. Tutie aibu mbele. Hapa sasa wale wameshaanza kujilambalamba, umepewa wewe, wanajilamba wao. Na usimpe mtu, maliza yote. Na hatimaye ku bridge the gap between the walionacho na wasio nacho. Kwa hiyo tumefuta ile distance iliyopo, umbali uliopo kati ya mwenye baskeli na mtembea kwa miguu. Ila njia ni hiyo hiyo, tunapita wote. Hilo nawahi tu kufika, lakini na mimi nitafika vile vile. Kwa hiyo naomba nimkaribishe manager wa foundation, tafadhali uje hapa mbele ili tuambie jambo lako leo. Sisi tumekaa hapa katika hali ambayo hatukuruhusu wewe uendelee tu na jambo lako, tuliamua tufanye mambo yetu. Kwa hiyo baada ya kufanya mambo yetu, uje nao tuambie jambo lako, alafu na utaratibu wa namna mambo yalivyo. Na baada ya kumaliza wewe kuongea, utabaki hapa, alafu nitakaribisha high table, tutaanza kutembea kwenye zawadi zile, na kundi moja moja litakuwa linazunguka ile zawadi na kupiga picha pamoja Foundation, ili uweze sasa kuendelea na hayo. Asante kwa kutabasamu kwanza, hongera sana, energetic. Yupo mwingine mnasoma naye akatoka hapa na ana nguvu, nafikiri atanikopesha box moja la Asas yogurt, ila silipi, nalipa wewe. Ameshakutangazia shida. Karibu sana.
Asante MC. Habari za wakati huu wakubwa wenzangu na wadogo, marahaba. Lakini ndugu mgeni rasmi Mr. Mayembe, Principal Bwana Adrus Wamara na mkuu wa shule Bwana Karama, nadhani protokali imezingatiwa.
Kwa ufupi sana, sitakuwa na maneno mengi kwa sababu mengi yameshazungumzwa. Nadhani tunaifahamu foundation. Mr. Wamara ametupitisha kidogo kwenye introduction yake, sitogusa huko. Kikubwa kilichotuleta leo tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2021 ni maadhimisho au kilele cha Charity Week. Kwa baraka za pekee na pongezi za pekee, naomba zimwendee kaka yangu Brother Karama kwa kufanikisha kwa kiwango cha kimataifa shughuli hii. Ametoa mchango mkubwa sana yeye na kamati yake yote. Naomba isimame popote ilipo kamati tuliosaidiana usiku na mchana, kulala hakuna, wakati wote tunapambana kwa ajili ya hili litimie. Naomba tusimame na tujipongeze tafadhali, tuwapongeze. Lakini pia naomba nimshukuru kwa namna pia ya pekee kiongozi wetu, afisa kata wetu Bwana Mayembe kwa kukubali kukaimu Maembe. Haya Maembe. Bwana Maembe, nimpe shukurani za pekee kutoka foundation kwa kukubali kukaimu nafasi hiyo ya mbunge ambaye alikuwa aje kama mgeni rasmi, lakini yeye ameikaimu na ameitendea vyema. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Lakini mwisho kabisa, naomba tujipongeze wafanyakazi wote wa Fountain Gate Dodoma, Gairo na Dar es Salaam kwa kuifanya hii Charity Week kuwa ya kimataifa. Natumai wengine wataiga. Baada ya shukrani hizo, kwa sababu kama nilivyoahidi sitozungumza mengi, tunaenda kufunga shughuli yetu. Naomba moja kwa moja niwaambie kwa kifupi kidogo tulichobarikiwa kuwapatia ndugu zetu, wanafamilia wenzetu, watoto wetu kutoka Fountain Gate, kuwapatia kwenye vituo vya tunahitaji watoto yatima, watoto, vituo vya kulelea watoto. Tumebarikiwa vichache sana. Kituo cha Mwana ambacho ni Vingunguti, kituo cha Vingunguti tutawapatia mafuta ambayo ni zaidi ya lita 5, tutawapatia mchele kilo 50, tutawapatia unga kilo 20 na kilo 35, sabuni ambazo ni ndoo 3 na sabuni za miche isiyopungua 4. Lakini pia tutawapatia maharage ambayo ni kilo 5, sukari kilo 40, nguo pamoja na viatu. Lakini pia kwa sababu ndugu zetu wa Asas wako hapa, umetupatia zawadi ya maboksi 3 ya maziwa. Lakini mwisho kabisa tutawapatia na sabuni za kuogea. Lakini pia kituo cha Malaika tutawapatia maboksi 2 ya Asas ya maziwa, lakini tutawapatia juice carton 2, nguo na viatu kama ilivyofanyika kwenye kituo chingine cha Vingunguti, unga kilo 45, sukari kilo 50, sabuni kilo 60, counter book 6, carton zile 6 na sabuni za kuogea. Hivi vyote ndugu zangu tumevigawa kulingana na idadi ya vituo vile vinavyohudumia watoto. Kwa hiyo ndio maana wengine utaona wamepata zaidi na wengine wamepata kwa uchache kutokana na idadi yao. Kwa mfano Malaika wana watoto 14 tu. Kwa hiyo ndio maana tumewapa kwa uchache huo. Kituo cha Yatima Trust tutawapatia sabuni za unga kilo 70, nguo na viatu, Maziwa boksi 2 za Asas, unga kilo 35, sabuni za kuogea, miche ya sabuni, chumvi kilo 10 na sukari kilo 100. Home of Blue Hope tutawapatia unga kilo 20, maziwa boksi 3, sabuni kilo 137, mafuta ndoo 2, miche na sabuni ndogo ndogo za kuogea, viatu, nguo, lakini mwisho tutawapatia sukari kilo 80 na dawa za miswaki na dawa za miswaki. Asanteni. Hizo ni zawadi ambazo tumeziandaa. Sisi hatusemi misaada, kwetu tunasema ni zawadi tunawapa ndugu zetu. Kwa hiyo hicho ndicho tulichobarikiwa na Mungu. Wakati mwingine tutakuja na zawadi nzuri zaidi, kwa sababu hii charity inafanyika kila mwaka. Naomba nirudishe maiki kwa MC kwa ajili ya zoezi la ukabidhi zawadi zetu. Kila kituo naomba kiwe na mwakilishi mmoja ambaye tutamkabidhi zawadi, na kisha meza kuu tutakuwepo pale kwa pamoja kuanzia zawadi kwa ajili ya kupata picha ya pamoja. Kila kituo tafadhali mwakilishi mmoja.
Ninaomba meneja samani kidogo, mimi nilikuwa naomba unaweza kaenda tu kakaa, lakini nilikuwa naomba malaika waende wakasimama pale. Pale ni wapi? Blue. Okay, kwenye picha mkae hapo hapo kwa sababu nyinyi ndio kuna wale wanataka kupiga debe, lakini kuna jina lingine limeanzishwa mpya, hata chawa sijaelewa. Haya, walimu wangu wataalamu, tunakuja huko kwenu. Kumbukeni formula ya mathematics na physics na chemistry itumike kwenye dance pia. Karibuni sana high table. Tuanzie hapa kabisa.
Life no dey sweet oh, hey. If some people know they hate,
I wish I knew how to sing that song, man.
take a look at me now. We're running things in this land. Can't you see? I don't care who you are, where you're from, what you do. Just as long as who you are, where you're from, what you do. Just as long as you're chasing money, do what's right, never give up on it. No matter how you try, don't you ever fall. Keep your head up high and standing tall.
Mimi pale hapo ndani hapo, yeah. Hapo chukua kitu hapo. Sasa wasipoonekana
I don't get a lot, God you. And I don't pay my rent, God you.
kama iko hapo.
If you want for my hand, for God you. If you want keep my joy, God you. I say anything I do, now God you. And then be say you no go pass for God you. You wake up, see today last song, now God you. Robbers they rob, they no see you, brother. They no see you, my sister. Oh yeah, better pass. God you. No, na God you. No, na God you. Anything I do, na God you. No, na God you.
Namkatili kidogo, alafu namwachia.
DJ. Sasa naomba nyie mlioko hapo msitoke hapo, mkae hivyo hivyo.